Ati Valentine's ni siku ngapi zimebaki?
Eh?
Bana, what kind of man talks about Valentine's?
Valentine. Si 14th, 14th ni just like a normal 14th,
Who are you?
I'm just asking for my incubators.
14th ya 14th, 14th ya 14th ya January, 14th ya February, 14th ya March zinafanana tu, hakuna difference.
Wanaitwanga outside? No. Our side pieces wanaitwanga aje?
But who talks about Valentine's?
Mwanaume gani anaongelelea
Incubants.
You know, acha nikwambie, juzi I was hearing there was something called Valentine's.
Valentine?
You know, mimi I'm a lover boy. Unasikia? So I was well prepared for this day to come.
Nyinyi ndio Kibe anasemanga lambastic punish shit.
Bas.
Lambistic. Pioneer.
Sasa nilishapanga manoti. Then kidogo kidogo nasikia CBK wamesema no using notes on money bequeath.
Ngoja.
At money what?
So you wanted to surprise someone with notes.
Bequeath. That was my plan.
So hata wewe pia unafanya Valentine.
No, I heard the story. Nika Google nikasema nikaona what people do. But immediately walisema hiyo kitu nikasema pesa yangu.
No, sir.
Thank you God.
No, so no, okay. Just the thought of planning to surprise somebody on that day, that makes you a lambistic punic shit.
No, this guy is a snitch. This guy is a snitch. Ameoda maua.
No, but then no.
Alafu sasa hapa anataka kujifanya venye yeye ni hardcore.
There is no Valentine. Hiyo siku mnasema ni Valentine. Anytime tangu nizaliwe nishaifanya kitu kwa mwana msichana.
No, but unajua siku ina exist.
Hiyo hata wenye wataona.
I wanted to do for the first time, but now CBK wamefanya ile kitu.
No, but unajua siku ina exist.
Okay, it is just a normal day.
Thank you.
I wake up normally, I eat and
Thank you. Thank you. No, but sasa
Yeah, we are treating Valentine's Day as Christmas Day.
because okay, why?
We can only eat
No, let me ask. No, let me ask men, for example.
or be eaten.
Uliza wanaume.
Hiyo siku you go all out for your wife, your girlfriend, or anything. Okay, which day does that person you go all out for go all out for you, aside from giving you crazy sex, which you also do any other day?
You can go all out for your mother. Msisikize huyu jamaa, so
Kama siku yako, for example, Men's Day, huwa anakumbuka akiona kwa status.
ndio anakupost.
They don't.
But oh, kumbe leo ilikuwa Men's Day.
Alafu na kutext. Acha nikwambie kitu fani.
Aya,
Napata kama concubines walishatuma prior.
Hey, hao ndio wako. So concubines ndio. Hiyo ndio nilikuwa natafuta.
Father's Day, Father's Day huwa anakumbuka jioni, kumbe leo ilikuwa Father's Day.
Happy Father's Day.
Na mtu muuliza naye.
Wuon Atieno.
No, because hata huyo mtu hujazaa na yeye, you taking care of that person as the dad, because unafanya kitu babake anafaa kufanya
True. True.
Shit, shit, shit.
aside from sex.
True.
So Father's Day.
Aya, kuna ingine nasikia inaitwa Boyfriend's Day.
True.
Hiyo siku ni boyfriend ama ni nini day?
Boyfriend's Day.
Hiyo.
Hiyo siku huwa hata akumbuki. Wewe ndio unakuja kumuuliza kesho yake that yani hata ulisahau jana ilikuwa Boyfriend's Day.
Alafu nasikia anajitetea anasema, you are no longer my boyfriend, you are my man.
Eh? Lakini wewe
So man na boyfriend tofauti.
Then when men's day come, you are my
You are my father.
anakumbuka jioni.
husband. You are my husband.
When Father's Day come, anakuambia hujazaa.
Hujazaa.
Hey, wanaume wako in pain.
So yeye siku yake kama ni Valentine, anakukumbusha 2 weeks before.
Hey. Hata birthday yake anaekanga countdown. 5 days to my birthday.
Aya, kama ni Mother's Day, wanaianzanga.
January na iko sijui May.
Kama ni Women's Day, wanaianzanga. So which day has that person unapanga kununulia maua gone all out for you on your special day aside from birthday yako? Na zingine hata birthday yako anakumbukanga asubuhi akiona mabeshte zako wakikupost.
Though mimi niko na tip. So Valentine's ya hii mwaka the 14th iko na Saturday.
Nitaenda church.
Na matanga mingi pale Lang'ata zinakuanga Fridays, Saturday.
Hata si Lang'ata nyumbani. Najua mtu wa kwetu anazikwa 14.
Sasa unangoja tu hizo maua zikishapandwa pale kwa nini unarokota zako mbili tatu
Na mimi as an SDA faithful, hiyo siku niko kanisa.
The whole day.
uko church.
Mimi ni wa God's Last Appeal.
Yes, na mimi sasa pende
Luongo Mogik. Sikia, church yangu Luongo Mogik. Sema Luongo Mogik.
Luongo Mogik.
Kwa kizungu nasema God's Last Appeal.
Appeal.
Kwetu church yetu,
Oh, Lord's Last Appeal. So ukisema mbili na sawa.
Sema vizuri. Wacha kuharibu ati Lord last appeal. Hizo hizo nini? Ni God last appeal.
Last Appeal.
Iseme haraka haraka.
Sikia, church yangu
God's last appeal.
Yeah, vile mna pronounce hivi mlikuwa nafikiri ati hiyo ni sentence ya Kijaluo.
God, no, it is God's last appeal.
Last Appeal.
Luongo Mogi.
Luongo Mogik.
Luongo Mogik. So you as a Luongo Mogik,
Itisho la mwisho, kuitwa ya mwisho. Church yangu nakaa church from morning Hadi evening. Kwanza chakula napikiwa before 6 on Friday.
Ya Friday.
Sawa? So the whole of Saturday nakula kitu bari, kitu japikwa hiyo day. Unasikia? Then nikitoka church nafungua, ni kama kufunga ina plani but unakula.
Yes.
Then so the only time naweza kula tena kesho after 24 hours. Umeshika? Ndio naweza kula tena. So mimi nikishatoka church yangu, siwezi jihusisha na mambo za
Za dhambi. Uko swafi.
Niko swafi.
You begin dhambi on Monday.
On Monday, because on Sunday I'm busy.
You begin
I'm doing other things. The Bible says you only rest on a Sabbath day, which is Saturday.
Yes. Na me as a Pentecostal, wale wa Sunday.
Wewe unaomba Sunday.
On Saturday tuko na preparation ya kuosha church, kupanga instruments na ku make sure that everything is set for Sunday.
No. No, nyinyi, that is the sixth day.
Yes.
Bado umekubaliwa kufanya kazi. This year's Valentine rests on Saturday. And what did Jesus, God say on the seventh day?
Sabato. Keep the seventh day holy.
Rest holy and rest on the seventh day.
Seventh day.
Wewe hujanielewa. Hiyo Saturday tunaenda ku prepare for the seventh.
No, wewe hiyo yako ni excuse.
No, si excuse.
Kama ulishapanga kulamba nini, kukua lambistic guy.
Lambistic tu.
Mimi nishawapatia idea. Tutatembea pale Lang'ata Friday ama Saturday asubuhi.
Lambistic too. No, I'm not going to be part of that.
Hapo utapata maua ziko fresh fresh.
No, there's no way. The world twisted. Again, you are celebrating because somebody somewhere did something for his girlfriend that day.
True.
And now, because Valentine in those 18 BC bought flower for his wife, now everybody wants to do the same.
Did something for Valentine. Ni pia pressure bwana.
No, wazungu walituletea vitu za ufala.
Peer pressure.
Pia pressure.
Unasikia? Vitu za ufala.
Kama unapenda bibi yako, you don't need a day to show that you love your wife.
We are heretic. True.
Ushaona baba yako amenunulia mama yako maua?
Kama unapenda your girlfriend, you don't need a day to show that you love your girlfriend.
Mkigrow.
Your love flourishes every day.
May his soul rest in peace. Labda alimnunulia, sijui.
Ama labda dem ndo alinunuliana, alafu hao wakafika mahali wakatwist.
Bwana, you only get two flowers in life. On your baby shower and when you die.
Aya, let me ask. Nyinyi sahii unapanga ku surprise ama kupea dem yako kitu.
True.
Yeye anapanga kupeana because that day it is not one sided.
True.
It is lovers day.
No, sasa wewe unampea alafu yeye anapelekea the real man.
Aya, wewe, no, wewe mara ngapi umepeana hata ukapewa na?
Sino nakwambia unampea ndio apelekee the real man. Wewe is not the real man.
No wonder una bibi.
If
Wewe
Bana, get yourself a wife.
hiyo mentality ni ya watu wako single.
Huh?
Wachana alumni wa nini.
So unasikia, that's how life should be.
You give, you get.
You only receive two flowers.
Because
Ukikosa ya kwanza, unangoja ya when you are being laid to ground.
hiyo ni flowers gani unaongea?
To ground. Shile wanaweka kwa kaburi yako.
No, the first one.
Ati baby shower.
Baby shower.
As if yeye alifanyia baby shower.
I'm just saying, ukikosa ya kwanza, ngoja mo
No, mwanaume anapatanga flower moja maisha yake, no, maisha yake yote.
when you die.
When he achieves something in life. So hiyo ndo time marafiki zako wanakupea flower yako. But then nani nako amehasu.
No, hapa tunaongelea.
Yeah, but si flower like unapewa si flower unapewa physically.
Sio flower unapewa physically.
Lakini sisi tunaongelea.
Ile mtu akijaribu kupost kitu unamwambia hapana, hapana. Huyo usiongelele. Hiyo kitu amefanya ndiye afike where he is in life. Nani amehasu and is successful because of his hard work. That is the only flower a man should receive.
Alafu there is only
Hizi za maua, mwanaume unapewa aje flower yenye inaenda kukauka? Ati flower yenye unakata jug yako, unakata ndio umwagie jug yako, uweke flower ndani ya jug yako yenye unafaa kukunywa nayo chai. Ati unaweka flower hapo ndani ati ndio imwagilie maji ndio ikae kae.
Uji.
Ati unapaka kitu bwana.
Enda City Market uone. So the only two dates in a man's life that zina matter. The first date ni siku ulizaliwa. Hiyo paki kuna certificate.
True.
Birth certificate.
Both dates have certificate.
True.
Na siku yenye unakufa unapata death certificate.
Both dates has certificate.
Those the only two important dates in a man's life. Lambistic shit ni kupata unanunua maua town. Unataka oh ati mkono.
Ati unapata mwanaume amevaa suti ya red hiyo siku.
Bana, mtu mwanaume mmoja tu anafaa kupewa maua kwa hii dunia ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Mpaka tuliimba song nyingine, nimekuja na maua, maua ya Yesu Kristo.
Hiyo mlimba na nani?
Nataka kuuliza hiyo swali.
Because hiyo kitu ni off key, hata haikai ya Yesu.
Bana, Yesu peke yake anastahili kupewa maua yake.
Ni mshirika wa God last time.
Why? He died for us. Ni yeye ndio Bwana wa mayatima, baba ya mayatima, bwana ya
No, okay.
Ati
wajane,
bwana ya mayatima.
Bwana ya majane.
Yeah, najua in the history of Jesus Christ's life, is the only guy who died virgin.
Si majane, wajane, wajane.
Imagine.
Alipiga 33 akiwa virgin.
Virgin. I'm looking up to him.
Bro, uko 16 na body count yako ishashinda miaka ya Yesu Kristo. Na uko 16.
So this thing of Valentine, it's one-sided generally.
Yeah, this thing should be changed. All flowers should be given to Jesus for dying for us.
No, hata wewe nyamaza tu. If you want to know if that day is something real and it's something they value, just chill.
Uchill tu.
Have no plan. Uone kama
Kuwa na plan in mind, but ngoja.
ukipewa ndio. No, don't have as a man, men improvise
On the spot.
On the spot.
On the spot. Because mwanaume ukiwa na plan utashikwa kwa vitu mingi sana. Men adapt in life. So wewe relax, have a free mind. Ukiona something is coming your way, improvise and adapt at the situation, then come up with something.
And send something.
Not send, come up with something. Umwambie ushaleta maua yako baby girl, sawa. Tupige hapa Greenspan, niko na dinner date na wewe. Simple.
Na madem, hii Valentine's mchague vizuri. Is either maua ama mrija. You have to choose wisely. Choose wisely.
What is mrija?
What is mrija?
Ni nini? Straw ya kunyonya juice.
O ile ya black.
Yeah.
O ile ya nini ya ujipawa.
Ujipawa.
Oh. It's called mrija.
So who goes after mrija?
So what is ladies?
Who goes after
So how is mrija important in this conversation?
Ladies. Si wananyonya nayo ujipawa.
So okay.
Essentials.
Yeah. The joke has landed at home. So now you hate the job that it pays your bills, yet you love the lady that doesn't.
Eh?
How is that important in your life? You hate the job that inalipa your bills, but you love a girl that doesn't pay your bills.
Job inakupea mrija.
No, mwanaume uchukue, no, mwanaume uchukue mrija.
Ba mimi sijaelewa kitu jamaa anauliza.
No, no.
Hujaelewa?
Hebu rudi kwa Kiswahili tafadhali.
Ati unapenda
Kazi.
Unachukia kazi yenye inalipa bills zako.
kazi, lakini unapenda msichana yenye nakula hiyo bills yenye kazi inalipa.
Lakini una
So I love the yang. I don't love the job.
Kazi haipei mrija, dem inapea mrija.
Yeah.
Fuata nyuki ula asali.
Because wacha nikwambie, because the lady can decide to give you the job. If you get it, you get it.
In your life, on a serious note, demo ashaikuitia kazi?
It depends. Mi nishapewa kazi mingi.
Mimi.
Mi nishapewa kazi mingi.
Wachana hii kazi ya mrija na ujipawa.
Hiyo
Hiyo hiyo.
Hii.
ya pesa hiyo.
So that's ni kazi. Kazi ni kazi.
No, nilikwambia hizo reasoning ya mtu ana.
Anaona ni kama kitu si worth it.
Anaona ni achievement kubwa.
Tucompare tu. Ukicompare boys, hizo kazi maboys wamekupatia na kazi mademu wamekupatia. Hebu weigh the scale.
Bana, kazi za mademu.
Mimi zinaenda 50-50.
Bana, ushaipewa kazi mpaka unalia.
Eh?
Lambistic.
You are broke but umepewa kazi.
Kazi.
Sema oh.
So ebu ngoja. So wait a minute, wait a minute, wait a minute.
Tutamute your part.
No, wait a minute, wait a minute. So mademu wamekupea kazi.
I think tunaongelea kazi mbili tofauti.
Ngoja, relax tu. No, relax.
Hapa.
No, relax.
Mimi ndo najua kazi.
Mademu wamekupea kazi hadi ukalia.
True.
So maboy walikupea kazi ukafanya nini?
Zi, kazi ya boy. Kazi ya boy sitaki. Mimi sitaki kazi ya
Happy birthday Gaucho.
Sitaki kazi za maboy bana. Zi.
No, you in your statement.
Mimi umesikia nimeongea tu kazi za mademu.
No, in your statement they were both sided.
Zi, nimesema kazi nishaipewa ni kazi ya
Yeah. No, aliuliza vizuri nini, you weigh the scale, ukasema mademu wamekupea kazi mingi.
It means out of 100%, mademu amekupea 80, maboy amekupea 20.
Hiyo tunapenda. No, I decline jobs za wanaume.
So hii 20 ya maboy ilikuwa aje?
I decline.
Wachana huyu jamaa. So kuna kazi ya pesa, alafu kuna kazi ya through pass.
Eh?
Yeah, through pass. Bruno Kunya, Bruno Kunya, Bruno Kunya, tap. So ukikompea madem na machali, nani amekupatia job mingi?
Ya Bruno Kunya ama ya
Ya Bruno Kunya, Bruno, ya Bruno Kunya, Bruno Kunya, Bruno Kunya.
Madem. Madem. 100% sure. Madem. Na pia job mingi sana.
No, okay, ya Bruno Kunya. I'm a lone hunter. So through pass hapana.
So wewe ni shesh.
No bana, dem ashaniambia, ashai refer. Unasikia?
No, mimi am a lone hunter.
Mimi nisha refer. Ukitaka hii kazi ifanywe vizuri, tafuta mtu fulani.
He's the best as at his job.
Is the best. Na mimi sijaifanyia job. So sijui alijua aje na najua plumbing.
Unasema we ni carpenter.
Najua job ya plumbing. How did you know job ya plumbing na wewe si plumber? How?
I'm a jack of all trades.
No, those are installed skills in a man.
Yeah,
Unazaliwanga hivi kama hiyo skill ya plumbing iko kwa mwili.
Uko nayo eh.
It's the only thing that aendangi shule to do.
Yeah, hiyo na carpentry.
Unaweza fix meza yako, unaweza fix fridge yako.
Na electrician.
El what?
Electrician.
Oh, unajua kupiga watu shock.
Mwanaume kama ujui kama ujui plumbing, ujui electrician na ujui carpenter, ai, we rudi tu home.
Kama hujaipigwa shock For sure, go back to the village.
Ati nini? Ulikuwa unasema kitu hapo.
Kufikiria nafikiria. So, imagine.
You see, unaona hiyo brain, hii akili haiwezi oa.
For sure.
Married men think fast. They don't load.
Imagine amesoma baada na load.
Bado ana load.
Execute bas.
Ati imagine ameulizwa who is Brenda, bado ana
Zii. Niwe nimechelewa.
bado ako zile za ana Google. Niseme Brenda na Simiyu, Brenda Atieno or Brenda Kemunto.
Sikia Zuchu. Zuchu ameenda kwa boys wake. Who the fuck is Amanda?
Amanda is Amanda.
Akajibiwa. Akajibiwa.
Aliambiwa, uliona hata huyo boyfriend anakifikiria. Alisema tu, I can't hear you clearly. Network wrong, network.
Yes, true. Who the hell is Amanda?
Wewe, ingekuwa ni wewe, ungewekewa,
Ningekuwa nisha freeze. Unajua mimi nilikuwa nafikiria biashara ya kuweka hii February. Na nika realize a booming business hii February ni ya kuuza mananasi.
Oh.
Tell me why.
I know.
That guy has understood the side, bro.
Me have not.
True.
Mananasi iko na another function In life.
In life. Especially when you are doing job.
Especially ukifanya cuts.
No, you guys have lost it. The best business to do this February. Sana sana kwa mabadi ni biashara ya asali.
No.
No, that comes at second position.
No, that is the most no, if you want to know, ask anybody.
Asali number 2. Z.
Anybody watching this.
Huyu jamaa hajui.
No, anybody watching this.
Huyu jamaa hajui.
Between asali and mananasi, which one sells well?
Asali.
For Bona kunyo dogu Bruno.
No.
No, mananasi.
Acha nikwambie, those who use asali, the people who can afford to have asali.
Asali.
Because inataka natural, not just any asali.
Wachana akina Njoroge wameweka hapa nini?
Sawa? But ukiangalia pineapple is only 10 bob.
Yes.
Gikomba pale ama Mdura pale ni 5 bob utapata. You see the difference?
But it serves a purpose.
It serves a purpose.
A purpose. Sasa mtu anauza wembe ya Gillette.
Akona market.
Mtu anauza nanasi.
Market. Alafu sasa ndio unakuja kwa mtu anauza.
Ndio unakuja kwa mtu anauza asali.
Oh, unajua nilitumwa mananasi jana.
Ni preparations.
Bas.
Preparations.
For inauguration.
Inaugurations.
Nikasema nimesahau.
But you messed up big time.
Sasa Ruto
Enda nayo leo.
No wonder sikupewa.
Enda nayo leo.
Sasa Ruto ashashinda.
Enda nayo leo.
Sasa Ruto ashashinda election.
Inauguration.
Sasa nakwambia Kasarani ni mikakati hapa kule, eh?
Mikakati.
No, God please. God please.
Mikakati hapa kule.
Unakumbuka ile punishment ulipea madem? Please activate it on 13.
So no, this
No, kuna tembe wana mesa.
No, but it will be nini, itakuwa iko na nini, harufu za unakumbuka ile slaughterhouse?
Siku hizi kuna paka bypass.
Itakuwa ina
That's where mananasi comes in.
Who is this guy? It does two things. It enhances
The smell.
The smell. And it increases.
It galvanizes.
Yes.
And it increases the sweetness.
No, it engulfs. It engulfs the smell.
Alafu
And it also, it tightened the bond.
the ginene.
The bond.
The bolt. Alafu advice to men. Ukinunua asali, usimwaga mwage tu asali ovyo ovyo.
Usiweke kwa mkate wewe.
Usiweke kwa mkate tafadhali.
Umesema asali siku hizi si ya mkate.
No. If you want to enjoy, akili kuwe kwa asali lakini
Tafuta mnyonyi ya newborn.
Si, ila newborn haina shimo kubwa. Unajua ile kitu ya
Kuna ile ya kufinya, ile mnyonyi ya kufinya ama ile kitu ya tomato sauce.
unajua asali ni thick. Ile kitu ya tomato sauce.
Unajua aje kwani uko na newborn?
Z. I'm doing this business.
Eh?
I'm doing this business part time.
Mnyonyi haina nini, haina outlet kubwa. Sasa hiyo unajua asali ni thick. Ile kitu ya tomato sauce ya hoteli.
Ile ya tao.
Ya tao, ile ya pale inaitwa si McFries.
Ile wanauzaga hiyo kitu ya black.
Yes.
Do you know why these days ile inaitwa aje?
Orengo.
It is so many in people's houses.
Ah, orengo sitawesta asali.
Uh-uh. You finya tomato sauce like this.
Kwa nini?
Kwa chapo.
Then you take orengo, you pass, then you pass, then you alafu after orengo has spread seedlings in the whole farm.
Governor,
Now you pass, you pass with the tractor.
Now you clean it.
You pass
With the tractor. I hope you guys are getting what we are saying. I'm hoping.
You pass with the tractor to cover the seedlings so that they can grow.
I hope you guys are thinking what we are saying. So, I'm selling honey, natural honey, na hizo minyonyi. Niko na minyonyi ile ya kufinya, niko na hizo vitu za tomato sauce. Then if you come as a lady, I can demonstrate how to do it. As a man, I sell to you, go and figure out.
Kwani mnadhani nani Okosta akiimbanga ile song yake jioni anasema uwinje jowi.
Lastly, hii Valentine ukiwa broke, hata manzi yako anaweza kuambia please toka nje nivae nguo.
Eh?
Hii Valentines wanaume if uko broke.
Okay, what do you mean by a man being, what do you mean by a man being broke?
Acha nikwambie. In life. In life.
Katika maisha.
Katika maisha.
Yes.
Usiangalie dem kama anavaa nguo.
No, my question is,
Why not?
You can regret what you've done.
what do you mean by a man being broke?
Si hauna pesa, hujanunua maua, hauna orengo, hauna asali, hauna nanasi.
No, okay, let me ask you. Let me ask you. So you guys must buy maua ndio uonekane uko na pesa.
Yeah, sasa si according to how hivyo.
No, just okay. If it's a must, you have to do something for your partner on Valentine's.
Your girl dem.
It doesn't necessarily need money. You just need to be creative.
Okay, tupe 5 ideas that doesn't involve money and she will be happy.
So nitawapea aje na mimi since birth sijawahi fanya hiyo kitu. But I just say instead of speaking the money side, you just be broke.
Thank you.
You just be creative. You can decide. Okay, this one is I'm just imekuja tu. That morning ya Valentine, you decide.
Atakuwa church.
No, before we went to church that morning.
No, si amefunga 6, amefunga 6 Friday.
Relax, relax, relax. That period between 4 and 6 a.m. Before then, you watch Parker. You know Julian Parker. This one on X.
Who the hell is that?
No, that case on TikTok. Continue.
You look for Julian Parker. TikTok haiwezi kubaliwa. So you look for Julian Parker. You check for things you can see from Julian Parker. Then you exercise them between 4 and 6. Once the other party is thoroughly exhausted, you wake up, you make breakfast, then bring it on to bed. Then to see, I've done something I've not done ever since.
So that doesn't involve money, si ndio?
That it doesn't involve money.
Information reaching our desk this evening is that CBK wamepigia NEMA. Wameambia NEMA hawataki uchafuzi wa mazingira na maua on the 14th.
But the, nini, I think that CBK governor anafaa kuwa the main keynote speaker kwa this year's men's conference.
So NEMA so NEMA Yes, Men's conference.
He's Saved men a lot.
That guy is wise.
So anaongea na counterpart wa NEMA, anawambia pia hataki kuona uchafuzi wa mazingira
That guy is wise.
He's saved men a lot.
na maua. So we'll keep you updated.
Though niliona mtu amekuwa creative. Ati ameachana na notes za Kenya, ameenda dola.
Sasa
My advice is huyo mwenye anapewa dola, ushaienda bureau ama bank kuexchange dollar.
Dola kabaya.
That was the only thing you had between life and death. Alafu unaona cashier kwa counter anadaradara dola yako hivi. Eh? Then anaiweka chini, alafu anakumbuka, anaichukua tena, anaanza kudara fresh.
Ama ile light ya blue.
Sasa hiyo moyo
Analeta ile light ya blue.
Moyo inapiga hivi. That is what will happen to the receiver of that dollar, because dollar is very sensitive.
Oh, so hizi pesa zikishawekwa glue nini nini, ule mtu amepatiwa na anazitumia.
Huyo mwenye Huyo mwenye amepewa si amepewa kama gift aende atumie. So huyo mwenye amepewa hizo dola zako zitadarwa and you will know, you will see what Onyango one touch so some time back In Seme.
In 1949. In Seme.
Alisema. Bro, piga introduction tufunge.
No, ladies and gentlemen.
Yes.
Before I do the introduction, I want to tell all ladies that I love you very important. You are the gift I've ever had in my life. When I see you walking, your bum bum makes me smile.
You what na?
Abrukanga.
You are Brukanga.
Brukanga makes you
And your chai sako. Unajua chai sako?
And behind is selling in front.
Do you know chai sako?
Chai sako I know.
Unajua chai sako?
Do you know chai sako?
Chai sako I know.
Do you know chai sako?
Mia hamsini. 150.
Ketepa.
150.
Ketepa.
150.
Bwana, wewe hujui
Chai ni ketepa.
Hujui tu chai
Wewe hujui ketepa bwana.
So ladies, ladies,
Alafu kuna Brookside.
Wewe hujui ketepa.
This month I'm the only person you should love. The rest are scammers. They can't give you money bequet. They can't give you...
Be what? Bequet.
It's called what?
Hiyo. Wacha tuseme hiyo bequet.
Hiyo tu,
They can't give you money bequet. They can't buy you flowers.
And
In fact, those men, they have said if they buy you flowers, you are going to spoil environment. And when you spoil environment, Neema is going to come. The only Neema that should come in your life is faith.
What's Neema in English?
Faith.
Na imani ni?
Ati kazi ya wasichana ni ketepa tu.
Ketepa tu. Have milk and honey. You know, when you coming to visit me, baby girl, I have honey, you are coming with me.
So hiyo siku
Milk.
Milk and honey. So tuko mbinguni.
Wewe umeng'ang'ana.
You know, wacha nikwambie.
Hiyo siku wewe umeng'ang'ana.
Wacha nifanye
Wewe umeng'ang'ana, umeenda savings, umetoa yako yote, you've bought all gifts. Dem yeye akikuja tu akishaona gift, ketepa. Kidogo kidogo ketepa.
Ketepa.
Kidogo kidogo ketepa. Kidogo kidogo mpaka jioni. Ati hiyo tu ndio kitu dem anaweza peana.
Si milk, amekuja na milk na uko na honey. So you are in heaven.
Hey, That's it.
Milk and
Heaven is here. In heaven there is no beer. That's why we are drinking here.
We are drinking here.
When you die, you'll not have beer.
Beer.
You have to drink it here.
In heaven there is milk and honey.
No, there's no milk in here. You have it here on earth.
Oh, we have it here.
Yeah, wewe ushaona yenda heaven ukapata.
Si na yule jamaa South Africa alinitumia text.
Achana na huyo mtu.
Alisema kuna mito ina flow.
Acha nikwambie, mtu asiwe kudanganya kuna heaven. There's no heaven. Heaven is here.
Heaven iko hapa tu.
Na heliko?
Hapa tu.
Niambie, whatever wanasema are in heaven.
Hapa tu.
Haziko hapa duniani.
Hakuna angels hapa. Na mabawa.
Mtoto akizaliwa mdogo, hajaanza kuongea, hajaanza kutambaa, hajaanza kunini, she is or he is the angel.
Ana mabawa.
Ako nayo.
Kwani mabawa? Ngoja, no, hata usijisumbue.
Ukimpeleka hivi juu. Mtoto.
Okay, every day ukiamkanga, hauonangi mabawa.
Zi.
Ukitembea huku ukikuja hivyo hujaona hata ndege ikipita hapa
Ushaona ndege?
Hiyo ni ndege.
juu? Si niko na mabawa?
Si ni mabawa?
Hiyo ni ndege.
Si ni mabawa?
Helicopter iko na mabawa.
Si ni mabawa?
Boeing iko na mabawa.
Ni mabawa.
Hapana.
No, everything unaambiwa it's iko hapa.
Everything yenye uko huko iko huko.
You are not going to you are not going to corrupt my
I've said I've said I'm selling honey.
Si mboga iko huku.
You are
Si mzabibu iko huku.
Si mnasifu Yesu Kristo. Si mnavaa kando ya white.
True.
So kuna Yesu wa Tongaren.
Tunaimba kila siku. Hujaiweka mziki unasikia Prince Indah anaimba Chwade Ginyundo.
Na hadi si unakunywa hapa. Hadi unatumia hadi kwa ngweko mangongo ngamabiro
Zi. No,
Orita Joey Jamuomo.
kodisa ni Joey Jamuomo uwinje
Lakini
Joey.
Joey.
Na hizo ndio vitu nasema, when you go to heaven, the only thing you have is to sing and dance and praise the Lord and eat. Wacha nikwambie, hata sasa ukienda job, you are wasting your time.
Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome here to another episode, Valentine edition special.
For sure, for sure, for sure.
This is Dead on Arrival Podcast.
And I'm single, guys.
Na nisiwapate on Saturday.
No, ladies.
So sinifanyie.
Nitaenda church.
Nisiwapate on Saturday next week. Ati wewe pia umevaa kitu ya red kwa mwili.
I'll be on church day. But nitavaa tie ya red.
Ati wewe pia ati umebeba maua.
For the love of Christ.
Ati wewe pia umeenda tao hapo City Market umenunua na maua kubwa, unatembea nayo town na kifua ati tuna
Umeweka hapa wengine hapa kwa mdomo hivi.
Bwana, acha nikwambie, if one characteristic, eh?
Hiyo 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 hiyo.
Hiyo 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 hiyo.
Hiyo hiyo hiyo.
One characteristic of a weak man is walking with flowers in town.
Ati wewe pia umetembea ati unatembea.
Na teddy bear.
No, flowers make it worse. Who talks? Who walks with the flower? No, the only time a man is allowed to walk with flowers is when they are wanaipeleka kwa kaburi.
Na labda no.
And you don't have to walk with that flower for more than 10 minutes.
Na kwa nini hata flowers za kaburi zinapewanga wasichana wabebe?
No, but mnieleze hii Valentine nani anafaa kusherekewa?
No, no one.
Demu unakula ama unaweza sherekea any female in your life? Either your sister,
Unajua wewe, unajua have sherekearing
Why do you even have mind of sherekea birthday?
your sister, your mother.
somebody. Why do you have mind of sherekearing somebody? It's a ngo.
It's a ngoa.
No.
But the only person you should celebrate in your life, your father, your grandmother, your grandfather, Jesus Christ.
Your lineage, sema tu lineage yako. Jua hiyo lineage haingekuwa haungepatikana.
True.
Sasa sisi kuna female in your lineage ndio unaweza
No, ajipange.
Mtoto wake amcelebrate.
Ajipange. Kama ana mtoto ajipange.
Si mama yako
I can only celebrate my grandmother, my grandfather, my mother, my father, love of Jesus Christ and God, and myself.
Siweza pelekea mama yako maua basi. Yeah.
Yeah.
That's fine.
That's
But not on a Valentine's Day. Afanyiwe na bwana yake.
Oh.
Kama ana bwana ajipange.
Ujua wewe ndio wewe mzana kwambia. Piga introduction.
Ladies and gentlemen, boys and girls, ladies, you know I love you so much.
Tufunge hii kitu.
This is Dead on Arrival Podcast, Valentine edition. I'm very single, guys. That's why you can't see me. You know, people you are seeing there, they're not handsome. And the only handsome man ever in this life. So fall in love with my voice. Come and see me live. I am the dead, but I can walk when I see you.
Imagine ati umefolia hiyo sauti.
But you know, I can.
I pity you.
She can see me.
The only advantage uko nayo ni madem ni wengi kuliko wanaume. Otherwise,
Yeah.
Like I have never in my entire life seen a man saying the other man is hungry and ugly.
Tuimbie.
Continue with the introduction.
I'm on, aka the Duke of Hompub, aka the Duke of Lahore,
this episode we are not arriving.
Chavakali boy.
aka the Kingpin.
This we are not.
So nataka tuimbie
Nani?
Eh?
one of our biggest fan.
Who?
Okay.
No, the name. Kwanza gender.
Anaitwa Miss Nyaga.
Nyaga. What has happened with Nyaga?
What's happening to her?
Not me, it's her birthday.
Anataka song gani? When?
Hii kitoke itakuwa ishapita with a few days, but it's
So when is her birthday?
She's called Miss Nya?
Miss Nyaga.
anaitwa Miss Nyaga.
Can she Nyaga me?
Oh, Miss Nyaga.
Yes. She's called not Mrs., ni Miss.
Can she Nyaga me?
Miss.
No, wacha nikwambie. That's the girl I was telling you about that day.
Yes. So she's
No, sasa wewe nimeanza kurusha mistari.
She fell in. No.
No wonder nashinda nikiuliza can she Nyaga me na wewe.
No, she fell in love with me the moment she had.
Aje, Miss Nyaga.
Suski.
Miss Nyaga, are you falling for boys, for voice or Nyaga me? Yeah.
So it's her birthday. Na alisema tafadhali, my birthday will not be complete before the three idiots.
True, true. No, the two. I am dead.
No, I am Mr. Nyaga.
The two idiots and one who's not seen. They sing for me. If they sing for me, that will be a complete birthday for me.
Let me start. In heaven there is no beer.
That's not a birthday song.
On your birthday you drinking beer. I will buy for you some beer. And you celebrate your birthday here. In heaven there is no beer. Miss Nyaga is your birthday here.
Yeah.
When I see you, I'll hug you here to make you feel some hair.
Yeah. Yeah.
Alilililili. Aye.
Miss Nyaga funga ketepa, hapo hakuna chai. Hapo hakuna chai. Hapo hakuna chai.
Happy birthday to you.
Day to you.
Ting, ting, ting.
Happy birthday to you.
Ting, ting, ting.
Happy birthday dear Nyaga.
Happy birthday, Miss Nyaga.
Ting, ting.
Happy birthday to you.
We are done. Imeisha hivyo. Any parting shots?
Nisiwaone. Unajua umemwambia nilibuy mshipi ya
Bana, what is the other name of Miss Nyaga?
Ah, unajua tu ni Miss Nyaga.
nilibuy mshipi ya leather. Hiyo itapita kwa wanaume hii nyinyi.
Wakisumbua Miss Nyaga.
Nyinyi mkisumbua Miss Nyaga.
Lambistic.
Miss Nyaga. Bana, mimi najua Joe Nyaga.
Alafu wachana na Joe Nyaga.
Wachana na Joe Nyaga.
Wewe wachana na Joe Nyaga.
Huyu ni Miss Nyaga.
Wewe ni Miss Nyaga.
Wewe ushapotoka.
Wewe jua tu hivyo, full stop.
Full stop.
No adding of that. Alafu kuna jamaa hapa. Our cameraman. Hakuna joto lakini ile kusweta na sweat.
You know, that's being healthy. That's having too much sex.
Aya, huyu jamaa ni Unajua sweat ya huyu jamaa ikiweza, like tukiweza tap hiyo sweat within a week itajaza lake.
That's having too much sex. That's being healthy. You know, wacha nikwambie, when you're having too much sex, you become healthy.
So you sweat.
You sweat.
So you sweat a lot.
Yeah.
So imagine unaishi kwenye mabati and you are having that sex with your normal sweating routine.
Na ni saa 6. Na ni saa 6 mchana.
Bana, there's one word. You know, your body sweating on me. Bana, ushaambiwa hivyo, I've missed your body sweating on me.
Na mwanaume jasho ananukanga zi. Zi, it's not a
No, huwezi
Wait a minute, wait a minute. Ushanusa jasho ya mwanaume?
Ndio nashindwa.
No,
Tunajinusa.
Zi.
Kwani mimi ni dem?
no, no, ushanusa jasho ya mwanaume?
Yangu najua yangu venye unuka.
No, kama yako inanuka vibaya, sema yangu inanuka.
Una yako true.
Yeah.
Wacha kusema mwanaume jasho inanuka.
Si mimi ni mwanaume ama mimi ni dem? Mimi ni dem.
No, kama yako inanuka vibaya.
Bana, mimi naoga na kecha kech.
No, next time usiwe karibu na huyu jamaa.
Huwezi sikia harufu yoyote bana.
Pull up, pull up. Atakecha what?
Naoga na kecha kech.
Next time usiwe karibu na huyu jamaa.
Hiyo ni herbal.
What the hell is that?
Juu huyu jamaa ni kama ananusa sweat ya wanaume.
What the hell is a kecha kech? Ni herbal.
Hiyo ni traditional herbal. Unaoga na hilo unalia. Ikikuja kwa mdomo unalia.
I am bitter, I am bitter.
Wanaita kecha kech.
Yeah, bitter. Better bitter herbs.
Unajua tulikuwa tunakosanga sabuni, so hope kulikuwa na mti sijui mnaita aje.
Obinjo.
But
Yeah.
Ni matawi ndogo ndogo hii.
Owino. Owino.
Owino eh.
iko tu matawi tudogo tudogo, so ulikuwa unaingia nayo bafu.
Alafu inatoa sabuni for sure.
Na rabu, na rabu, na rabu, nini hivi, alafu unaoga nayo.
Bana, whoever alioga na hiyo stuff. Bwana, hata ukiangalia ile sehemu ingine ina perform.
Ina perform vizuri, si ndio?
Because ilioshwa ikatakaswa.
Ikang'ara. Ikatoa masiwa.
True.
Mala.
Ile si mala, ile ni fresh.
Fresh fry.
Ile ni fresh fry. Cooking oil. Nani ako na msemo?
Thank you. I've waited for this time to come.
Apiga msemo tufunge hii kitu. Leo ilikuwa too short. Leo hatutaki kupiga mrefu.
Msemo of the day. When she saw me, I was sleeping on her bed.
So how did she saw you yet you are dead?
A good one.
Usikie.
When she saw you.
You know, when ukisikia demu anasema like nimeota mwanaume. The
Oh, you know when she saw you.
Oh, no wonder he's dead.
only person
Now continue. Now we understand.
Ah.
When she saw you,
the only man who come in their dream is me.
when she saw you.
When she saw me on her bed, she said she loved me. But when I see her, I said, you don't deserve love. You deserve Ketepa.
Ketepa.
And I told her, worry no more, baby girl. I've come with honey. And the Bible says, when we go to heaven, you'll eat milk and honey.
Hiyo ni msemo.
Si nilikwambia huyu jamaa ukiacha huyu jamaa microphone hakunanga kitu anasema.
Haya, tia bidii. Usiwe unategemea jua.
Kukausha nguo zako.
Shh, shh, sikiza kitu. Ndio hiyo. I got you. Hakuna kitu.
Usitegemee jua.
Jua tu usitegemee jua. Hebu jaza hiyo msemo na your own words.
Umeanza aje?
Mimi naweza jaza tu hiyo.
Kumbe ulisoma.
Nilisoma. Muhenga hawezi fikiria. Tia bidii, usiwe unategemea jua.
Kuitisha ngono.
I make sense. Hiyo bado.
When Imeandikwa nini?
Bidii.
Si imeandikwa hivyo. No, nimesoma hiyo statement.
Ah, hapana bwana.
No, imeandikwa aje juu? Ni kitu nimesoma.
Kwani?
Hebu tia bidii usiwe unatumia jua kuitisha ngono. Hiyo ndio kitu imeandikwa kwa hiyo kitu hapo.
Okay, sasa hebu tumia jua kuitisha ngono tuone basi.
Aje, for what? Aje.
Eh? Si unajuanga nini kama jua inakaribia kutoka ndio masaa nini ngono ni tamu asubuhi. Alafu kama jua inatoa unajua kuna ngono inapewa usiku.
Tendo la ndoa.
Ni tendo la ndoa.
Hivyo ndio imeandikwa hapo.
No, lakini alipata. Usitumie jua kukausha nguo.
Hey bwana, I knew. No, I'm wise.
Tia bidii, tia bidii. Usitegemee jua kukausha nguo bana.
Sasa unakausha nguo na
By the way, kuna ile kitu napigia kelele kwa nyumba.
Dry wash and fry. Inaitwa dry wash and fry.
hiyo ile kitu inaharibu nguo bwana. We ngoja jua.
Juu hauna pesa, nguo ikiharibika unanunua ingine mpya.
Ngoja jua. Ile kitu inaharibu nguo, ngoja jua. Hiyo ni method fake.
True. I took my duvet to one. Siku hizi inapigwa baridi.
Do what? Do what?
Duvet.
Duvet.
Iling'oa caution.
T silent.
Iling'oa caution nje.
Wacha tumwambie kwanza T ni silent.
Ni duvet. Haina shida.
Ati duvet.
Duvet ni duvet.
Haina shida.
And why the hell they putting tea at the end of the word?
Hiyo kitu hizo sikia, hizo ni rich people problems.
Ni si mzungu.
Hiyo kitu inaharibu nguo.
True.
Wacha tu ni kama juzi uliona kuna kaya iliibiwa GLE.
Nee.
Those are rich people problems.
True.
Because me, when I go to sleep, I don't think of my car being stolen.
The only thing I think is my phone should not be stolen. Nalala nayo chini ya pillow.
Nalala nywe mpaka asubuhi. So ngoja jua.
Sorry.
Juu hiyo kitu rich people problems zinaharibu nguo. Hata ukienda kwa hao watu wako na pesa, wameandika watu wa kuwaoshea nguo.
For sure.
Kwa nini?
Na hiyo kitu ama na mkono.
Na wanaanika kwa jua.
Anaona Kilimani inakaa pipeline.
Hata hiyo Kilimani ziko na hiyo kitu nasema, but bado wanaanika nje.
Why?
So
Jua is the OG.
Rich people problems, anika kwa jua.
Kwa jua.
Hata wewe unaambiwanga usipokaa kwa jua, eh? Kuna vitamins una lack kwa mwili. No, so why do you deny your clothes that vitamin?
Ani nguo ziko na damu na soul.
Your clothes need vitamin Y.
So that they
That's why they are being anikad nje.
Why do you need,
Or clothes they need vitamins Y.
Why?
don't be selfish. Ati wewe ndio unataka jua nguo zako utakii jua.
Oh, so nisiuze samaki. Nisikuwe selfish. So nisiuze samaki.
Usiuze samaki.
Usiuze samaki.
I'm not selling fish. I'm not selling fish.
Bwana, hiyo hapo wahenga wamekosa.
Ah, basi.
Hiyo ni methali fake.
Hawa wahenga wamekosa, si ndio? Sawa, msemo yako tuende basi.
Mimi sina msemo. Kama mhenga wako ndiye unataka
Niko na msemo. When
anataka kuongelelea mhenga wangu vibaya.
Nilikuwa nimengoja hivi.
niko na msemo.
Juu anasema mhenga wangu ni fake.
Niko na msemo. Hii sign is short and sweet.
Sikia, sikia.
When she is too sweet,
Lazima tu ingekuwa shi.
She. So when she's too sweet.
think twice. What are you thinking?
Jakadala.
Why? When it's too sweet, think twice.
Kuna kaugonjwa kalikuanga.
Think twice ni la nguo.
See? Think twice.
Twice.
Ni think twice gani?
No, sikiza msemo.
I only know.
When she is too sweet, think twice.
Wait. Hapo Jakadala imetoa tu rasta.
Exactly. Oh, no, wacha nikwambie, before this hii kitu kuwe tamu zaidi. There's a problem was there some time. So kupita madawa za kienyeji sijui yo ikatoa na hiyo kitu yo. So ikasafisha.
We hata unaeleza vibaya.
But at any point she can come back.
Na we hata unaeleza vibaya.
Huyu jamaa.
Sikia, we, nini chakula ikiwa tamu imewekwa zinaitwaje?
Vitu vingi, viungo, spices.
Viungo. Sasa hii pia ni kama ni tamu. Jakadala imeongeza ingredient hapo kama kitu ingine.
This episode is brought to you by BossWay Tours and Travel and BossWay Real Estate. Visit their website www.bosswaytoursandtravel.com. Of course, a production kama kawaida Kidani Media Group, on the visuals www.kidanimedia.com or .co.ke.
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 And
Alafu the sound is brought to you by L Records.
bana, niko na offer. Naweza sema I'm offering hugs to I'll be traveling to Mombasa next week.
For free.
So if you spot me somewhere in Mombasa, tell me dead.
Sasa watakuspot aje na wewe ni dead.
Dead.
People fear death.
Oh, najua kwa nini ameenda Mombasa. Jin.
Yeah. Anaenda kujaza nguvu. Alafu yule demu alituunite anaitwa nani?
Ah, bana, ile pia inaitwa unitation bana. Bana, kuna people being united.
Maliza show, maliza show, maliza show.
Ngoja, Nasai anaitwa Nasaipei ama ni
Zi.
Wewe hata unajua jina yake, mimi hata sijui.
Kwani hiyo kitu pia inaitwa united.
sijui jina.
Hata unite nani?
Hiyo oh, hiyo oh.
Who?
Bana, unaribia Manu jina.
Who? Bana, unajua Alicia?
Kanini?
But compare Alicia Kanini na hiyo kitu uliona.
Bana,
Mimi sijaona kitu.
Zi, na mbona sema ulikuwa united?
Alicia ni uliona. Kwanza hata yeye aliona zote.
Mpaka ni
Nasikia zilikuwa episode 14.
album.
Ana mpaka anatafuta the last part.
Ati ni season mzima ya series.
Yeah.
Bana, kuna people, wewe umesikia hiyo story tena? Imeisha.
No, si Kanyari amepost ati paka ya
Bana Alicia Kanini.
Zi.
porini,
Alicia Kanini ndio goat.
ati paka ya pori ni ya pori tu.
Bana, goat ni jambo.
Goat ni moja, goat ni mjamo. Alicia Kanini ndio goat.
Akitoa hivi, the whole world is united.
So there are only two Uniteds.
Yeah.
Alicia Kanini and
Manchester United
And Manchester United.
Manchester United.
Ah, 3. 3.
gani?
3. Bwana, mnasahau OG. The OG of the OGs.
The G of the G's.
Master of the master.
Hey, Igwe of Igwes.
Hey.
The conqueror.
Even his name alone speaks his character.
The champion.
Is a Master Engonga.
Zogo zogo. Engonga le Bastian. Man, Engonga was a legend. Ako wapi man?
Ako jela. Watu walikuwa wamengoja hiyo match ya Alicia Kanini na Engonga.
Alifungwa?
Eh.
Why?
Z.
For what purpose?
Because mama, yeah.
No, alikuwa na some things of corruption.
Also amefungiwa corruption.
Money, G's, what, things like that.
Embezzlement. Unajua embezzlement of funds.
Embezzlement. So hiyo expo iliweka serikali ka focus kwa his
But he enjoyed life.
No, but no, labda ni PR tu.
financials. No, okay.
Alikula mtoto ya president.
No, his kazi pia ilikuwa inaenda na stories za financial something.
Yeah, but mi na feel tu hiyo ni kama tu juu hatuwezi mfunga juu ya no, hatuwezi mfunga juu.
No, kama aliembezzle, aliembezzle. No, hiyo nako haiwezi toa. No, the government didn't want to interfere with his record.
Lakini bana, oja nyinyi hata mkiongelea bwana. Engonga alikuwa ujiba.
The government didn't want to interfere with his record. So his record is still not broken. It is still intact. They only went for his financials, not record.
Alifunga how many years?
Hata sijui ni.
Hatujui. No, but that guy is a legend. He'll go down in history as one of the best to ever.
I'm sure. No, sasa mahali amepelekwa, I'm very sure. Those he serviced well, wanaendea huko conjugals.
For sure.
Hata Johnny Sins anakanga hivi anasema
Unajua ni since ni ya pesa. Hakuna mtu anaweza fikia Engonga.
Bana Engonga. Unajua Engonga? Kwanza naenda ku print jezi.
Uandike Engonga.
Naandika Engonga Junior.
kunya Bruno, kunya Bruno, kunya Bruno.
No, tunaenda kuharibu hii.
Yeah,
Tutabaniwa hii podcast. Tutoke tu, tutabaniwa hii podcast.